Malaika yule aliyekwenda kwa Zakaria akamkuta kwenye zamu, sivyo? Akamwambia mwana mume mke wako majira kama haya atakuwa na mtoto. Kwa hiyo sasa hakukuwa ujumbe mwingine wa kinywa kingine. Sasa huyu Maria alipomkumbatia huyu, huyu na huyu ni wajumbe tu. Huko ndani, huko ndani kuna neno la Mungu. Sasa neno la Mungu, kuna mwenye nguvu. Mwenye nguvu kamjaza yule mtoto. Yesu akamjaza Roho Mtakatifu Yohana. Achia neno. Huyu sasa, huyu amebeba mimba ya Yohana, ndio Elizabeth. Huyu ni Mariamu, ametoka kuongea na malaika akapata mimba iliyomo ndani, ikaenda kumjaza Roho Mtakatifu Yohana. Sasa huyu akaanza kutabiri, anasema huu ni muujiza, ni muujiza, ni muujiza. Wewe Mariamu, hapana, wewe Mariamu hajui hata alikokwenda Mariamu kuna nini kimemtokea, ameongea na nani, hajui. Lakini kaanza kutabiri, akasema nimejiliwa na nimetembelewa na Mungu, kwa sababu wewe Mariamu ulipokuja kunisalimia na salamu zako hizi ni za tofauti, ulipo ni wao tu, mimi tumbo langu lilicheza, tumbo langu lilicheza cheza. Sasa Mariamu anaposikiliza tumbo lilicheza, mbona mimi alikucheza? Mbona mimi niko kimya? Ndio sasa huyu Elizabeth anambia, wewe ni mjumbe ambaye umebeba kilichomo ndani yako ni kitu kikubwa. Hebu kakaeni sasa. Umebeba ndani yako, huyo mtoto aliye ndani yako ni mkuu, kwa maana uliponisalimia tu ndani yangu mtoto alicheza, kwa kumaanisha kwamba huyu aliamshwa na mtoto wangu, huyu aliamshwa na mtoto wangu. Mtoto wako alimsalimia mtoto wangu, na mtoto wangu alijibu kwa kucheza. Kwa hiyo uliponisalimia salamu zako za kawaida kwa mdomo, lakini katika tumbo roho alicheza. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Ambao ni tofauti na mwanadamu, ulikuwa ni msingi imara kuliko msingi, ulikuwa ni mtoto, alikuwa ni mtoto imara kuliko mtoto mwingine, alikuwa ni mwanadamu imara kuliko mwanadamu mwingine. Haleluya! Ni kwa sababu hiyo hata ilipokuja wakati ule wa kukamatwa kwake na mateso na misukosuko ile, msingi wake ulikuwa sio wa binadamu wa kawaida. Ndio maana yeye aliweza kufikia hata mauti akaitimiza msalabani, kwa sababu msingi wake ulikuwa tofauti na msingi wa binadamu. Uwanadamu wake ulikuwa tofauti na uwanadamu kwetu sisi. Haleluya. Haleluya. Kwa alipoendelea kuwa katika mazingira yetu, tukafanana naye, tukatembea naye, tukala naye, tukashirikiana naye, watu wakasema ni ndugu yetu, watu wakasema ni ukoo wetu. Lakini kumbuka, ajenda ya msingi aliyoiweka ni ya tofauti na msingi wa utoto.